Tukaweze kujua Eliya ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Eliya alipenda Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Eliya hakuwa mtu ambaye alikuwa ni fearful. Bwana Yesu asifiwe. Eliya alikuwa mtu courageous. Bwana Yesu asifiwe. Eliya alikuwa anajua Mungu wake ni nani, na alikuwa akitamka neno, alikuwa mtu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Akilitamka na anajua linatendeka. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Na niwaambie kwamba Eliya alikuwa mwanadamu kama wewe. Hakuna tofauti yoyote. Bwana Yesu na apewe sifa. Haleluya. Hamuna tofauti yeyote wewe na Eliya yule wa Biblia. Bwana asifiwe. Hamuna tofauti yeyote na yule Yohana the Baptist. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na yeye. Bwana asifiwe. Hamuna tofauti ya Elisha na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi kwa nini? Sisi wote ni wanadamu. Bwana asifiwe. Tofauti tu ilikuwa kwa mwana wa Mungu ambaye anaitwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba wakati alikuwa dunia hii alikuwa 100% mwanadamu na alikuwa bado 100% Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipigwa msumari alisikia uchungu kama mwanadamu. Bwana Yesu na apewe sifa. Eliya akatumika na Mungu na alikuwa mtu mwaminifu sana. Kile Mungu alikuwa anasema alikuwa anatenda. Bwana Yesu na apewe sifa. Mpaka inafika Mungu alikuwa guided na Mungu na kutinda. Bwana Yesu asifiwe. Hakukataa mwelekeo wa Mungu. Mungu alikuwa anamwambia nenda left, alikuwa anaenda left. Mungu alikuwa anamwambia sasa ni right, alikuwa anaenda right. Mungu alikuwa anamwambia sasa simama, na alikuwa anasimama. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati Eliya amenena kwamba mvua haitanyesha kwa maneno yangu, na haikunyesha kwa miaka 3.5. Mungu akamwambia toka hapa na uende mahali. Bwana Yesu asifiwe. Pale jangwani alikuwa anategemea kijito fulani. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba kikakauka. Bwana Yesu na apewe sifa. Biblia inasema kwamba Mungu akamnenea Eliya, akamwambia sasa toka hapa uende mpaka mahali fulani, upatane na mjane fulani, yeye ndiye atakayekulisha. Eliya hakuuliza maswali. Aliamuka na akaenda. Bwana Yesu na apewe sifa. Na mnajua wakati alipatana na yule mama mjane, akamwambia nenda uniletee maji. Bwana Yesu asifiwe. Mama akienda akamwambia simama kidogo na uniletee nini? Mkate. Mama akasema mkate umebaki kidogo, mimi na mtoto wangu tule tufanye nini?
Tufe.
Na tufe. Akamwambia nimesema nenda ukaniletee. Kwa nini? Eliya alikuwa anajua yeye ni nani. Wakati Mungu amemwambia nenda kwa yule mama, alikuwa anajua hata kile kidogo Mungu atafanya nini? Atakiongezea. Na baada ya miaka mingi ndio tumekuja kuona Yesu Kristo analisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Akaiombea ile mikate na samaki ikaongezeka maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye Biblia inasema wakakusanya tena vikapu 12. Ni nini Mungu hawezi? Bwana Yesu na apewe sifa. Haleluya. Kile Eliya alitenda, wewe utatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu aliumba mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu, akamwambia nimekupea dominion. I've given you the power. Bwana Yesu na apewe sifa. Haleluya. Ulianzia pale katika shamba la Edeni. Pale ndio tulipewa mamlaka na kila kitu. Hizi zingine mbele zinaongezewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia kwamba nimekupa mamlaka kwa vilivyo angani, kwa vilivyo duniani, ardhini, kwa vilivyo majini na kila mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwamba sisi tuko na nguvu, na hizi ndizo nguvu Eliya alizitumia. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwamba Eliya anamwambia Ahabu mvua inanyesha, Ahabu anaingia katika farasi na Eliya, mnajua mwendo wa farasi, na Eliya anaenda mguu na anapita nini?
Farasi.
Anapita farasi. Mbona tusipate mtu kama huyu nowadays? What has happened? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anauliza nyinyi Wagalatia, nani aliwaroga Yaani inamaanisha mbona muoni kile Mungu amewapatia? Why don't you use it? The power that you have. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu. As I've said, we are going to focus mainly on the characters and how God used Elijah. And we are starting with number one. He stopped the rain for 3.5 years. And what does this display? In a display faith, imani. Bwana Yesu asifiwe. Maana alinena kwa imani. Mnajua ni nini Biblia inasema juu ya imani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unanena kwa imani na hakuna taswishi. Eliya hakunena kwamba haitanyesha kwa miaka 3.5 kwa maneno yangu, halafu akaangalia nyuma akasema, ama sio kweli, doubt. Haiwezi. Ukiwa na shaka basi jua kwamba hilo haliwezekani. Kitu ya kwanza ambayo tumeona Eliya katika ile hali ya kudisplay faith, hakuwa na shaka hata kidogo. Bwana Yesu napewe sifa. Sasa shaka na wewe lazima sisiende pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Unanena kama mtumishi wa Mungu na unasema imefanyika. Kwa nini? Kwa sababu you know who your God is. Kwa nini? Kwa sababu unajijua wewe ni nani tena. Wewe ni nani ndani ya Mungu. Bwana Yesu napewe sifa. Haleluya. Nataka tuangalie katika First Kings, Wafalme wa Kwanza mlango wa 17. Wafalme wa Kwanza, maneno ya Eliya inapatikana katika Wafalme wa Kwanza kuanzia mlango wa 17. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Wafalme wa Kwanza, First Kings, Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi niko Samueli. Mstari wa kwanza inasema, basi Eliya Mtishbi kutoka Tishbi katika Gilead akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, sikiza hayo, aishivyo, ambaye ninamtumikia. Eliya alikuwa anajua Mungu wake ni nani. Na akasema hivi, hapatakuwa na umande wala mvua katika miaka hii isipokuwa kwa neno langu. As by my word, it will not rain for the next 3.5 years. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Aliambia mfalme Ahabu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu akalichukua lile neno na akatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Eliya alikuwa mtumishi wa Mungu. Eliya alikuwa mtu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Eliya alikuwa mtu ambaye amemcha Mungu, anamwogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Eliya alikuwa mtu ambaye alikuwa mwenye haki. Eliya alikuwa mtu mtakatifu. Tutasoma hapo chini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hupenda mtu mtakatifu. Mungu hupenda mtu mwaminifu. Mungu hupenda mtu ambaye ni mwenye haki. Unapotembea unatembea katika njia za haki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu akutumie, ndio Mungu atembee na wewe, lazima uwe mtakatifu. Biblia inasema hivi kutoka kitabu cha Leviticus. Biblia inasema muweni watakatifu vile mimi nilivyo nini?
Mtakatifu.
Mtakatifu. Nani anaambiwa? Ni mimi na wewe, wale ambao wamemkubali Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuwa mtakatifu kama Eliya, unachukia dhambi kama vile Mungu anachukia. Na hivyo ni Biblia inasema, chukieni dhambi vile mimi naichukia. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukatenda dhambi na unataka at the same time Mungu anakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes kama uko na mafuta ya Mungu atakutumia ndio, lakini siku ya mwisho kuiona ile mbingu itakuwa ni kisungumkuti kwako. Bwana Yesu napewe sifa. Kwa hivyo Eliya akanena kwamba haitanyesha.
Mpaka wakati mwingine akakuja akasema, sasa tena kwa maneno yangu nimesema fanye nini?
Yes.
Inyeshe tena. Na ikanyesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Napo wakati aliposema inyeshe, na Eliya alienda akaanza kuomba. Wakati cloud imeonekana kadogo tu, akasema sasa ndio hiyo. Mnajua story yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unataka kuwa kama Eliya, lazima uonyeshane imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani, lazima uonyeshane imani yako wewe ni nani. Kumbuka maneno ya Paulo ambaye tunapenda kusoma habari yake. Bwana Yesu asifiwe. Alinena akasema kwamba imani nimeilinda. Eliya aliilinda imani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana alikuwa ananena jambo linafika katika kiti cha enzi mbinguni na linatiwa muhuri na linatendeka kwa sababu amenena. Bwana Yesu na apewe sifa. Eliya na Musa ni watu ambao walikuwa wanamuomba Mungu. Ndio maana uliona katika ule mlima walikuja wakamuongelesha Yesu. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Tuwe kama Eliya. Nataka tusome tena Yakobo 5 mstari wake wa 17. Kitabu cha Yakobo uko mwisho 5 mstari wake wa 17. Ni maneno yayo hayo tu. Yakobo 5 mstari wa 17 inasema hivi. Inasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi. Hii ndio ambayo nimesema. Alikuwa mwanadamu kama sisi. Bwana Yesu na asifiwe. Inamaanisha kwamba hata wewe hakuna chochote ambayo huwezi fanya, isipokuwa huwa tunaogopa. Bwana asifiwe. Tuko na shaka mara mingi. Unasema Mungu nipe, alafu unarudi unasema atanipea kweli? Hiyo umetia shaka pale. Na Biblia inasema vizuri, ukiwa na shaka wewe ni kama nini, yani hayo maombi yako hayawezi sikika. Alafu inaendelea kusema akaomba kwa bidii kwamba mvua isinyeshe, nayo haikunyesha juu ya nchi kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Biblia inasema 18, kisha akaomba tena, nazo mbingu zikatoa mvua, nayo ardhi ikatoa mazao yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mmoja tu dunia mzima anasimamisha mvua. Bwana Yesu na apewe sifa. Haleluya. Yaani ni ya kushangaza kwamba amesimamisha mvua na Mungu anamwambia wewe nenda jangwani. Bwana Yesu apewe sifa. Pale jangwani Mungu anamuelekeza mpaka kwa kijito fulani cha maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Inaenda muda analetewa chakula na kunguru. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Wakati kijito kimekauka, Mungu hakumwacha na akamwambia sasa toka, nishasema hiyo. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Haleluya. Tamani sana Mungu wa Eliya. Lakini kabla hujatamani Mungu wa Eliya, jipange sawa sawa wewe mwenyewe. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fanya nini? Jipange sawa sawa wewe na Mungu. Jua mipaka ya Mungu ni gani. Wewe umeokoka. Tangaza kwamba umeokoka. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eliya hakuwasha taa na akaiweka chini ya kitanda. Eliya alikuwa anajulikana na kila mahali. Mfalme alikuwa anamjua. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wakati mwingine inafika mfalme hapo anamwambia, you are the troubler of Israel. Na yeye anamwambia sio mimi, ni wewe na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Alikuwa anajulikana kila mahali. Kwa sababu gani? Hakuwasha taa yake na akaiweka chini ya kitanda. Wakristo wa siku hizi tunasema tumeokoka. Labda ni Sunday ama Saturday peke yake. Bwana Yesu na apewe sifa. Haleluya. Je, niulize, mahali unafanya kazi, Mahali unafanya biashara, watu wanajua kwamba wewe umeokoka. Do they know? Ama wewe ni yule unajificha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tangaza msimamo kila mahali uendapo. Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
Mimi nimepata transfer juzi na nimefika pale nikasema mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana. Na mimi ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa waanze kukuweka katika ratili.
Zani.
Wekwa katika ratili. Ukikosea wanasema si wewe ulituambia umeokoka na nini nini umefanya. Mbinguni ni mbali watu wangu. Tumeokoka tufike mbinguni, usichezee uokovu kunao. Bwana asipewe sifa.
Amen.
Ile miaka ambayo tutaishi pale mbinguni ni miaka mingi sana, haihesabiki. Lakini dunia hii utaishi miaka 100 na utaangamia. Mbinguni haina mwisho na kuzimu haina mwisho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio maana baada ya Eliya kumaliza kazi alibebwa akaenda mbinguni. Bado yeye anasubiri, anatusubiri sisi. Kina Abrahamu wanatusubiri sisi. Kina Isaka wanatusubiri sisi. Kina Yakobo wanatusubiri sisi. Kina Paulo wanatusubiri sisi. Mpaka mwana wa Mungu arudi mara ya pili. Ndio tutakutana nao. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Tamani kuona ule mji. Ile sehemu nyingine ni hatari, wanasema hivyo. Wakati unatusiwa acha kurudisha matusi kwa matusi. Kwani imeandikwa wapi wewe ni umbwa? Mwambie mimi si umbwa na nimekataa, na hiyo imeisha. Kataa kwa kinywa chako lakini usimtusi. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea katika njia za utakatifu siko na gharama sana. Si hivi hivi. Majaribu ni mengi. Uko katika matatu na huwa anasema kila wakati unakanyagwa na wewe una umbavu wewe na umeokoka. Yuyu ataokoka aje? Ndio maana nimesema tangaza msimamo pale kwa matatu, wacha wajue umeokoka, wacha kujificha. Yesu hakujificha. Yohana Mbatizaji hakujificha. Eliya hakujificha. Alikuwa anaona maovu, alikuwa anayakataa. Anasema ili aliwezekani wewe mfalme, kama ni mkuu niue uniue. Sisi wote tumeokoka kwa sababu yake, kwa sababu alikufa pale msalabani, ndio na sisi tukaweza kufika mahali Eliya amefika. Bwana na apewe sifa.
Amen.
Number 2, he raised the dead son. What does this display? A miracle worker. A miracle worker. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo story mnaielewa. A miracle worker. Tuko na nguvu za kutenda miujiza. Haleluya. Maana Biblia inasema nimewapea nguvu na mamlaka za kukanyaga nge.
Nasema
Bwana Yesu na apewe sifa. Na nguvu zote za mwovu Ibilisi. Haleluya. Lakini anaendelea mbele anasema zaidi ya yote mfurahie kwamba majina yenu yako wapi?
Kitabu cha uzima.
Mbinguni. As long as you are a miracle worker, make sure that your name alijatoka katika kitabu cha uzima. Biblia inatuambia kutoka kitabu cha Ufunuo, Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo. Bwana Yesu asifiwe. Akaonyeshwa, anasema, na nikaona vitabu zikafunguliwa. Na baadaye nikaona kitabu kinafunguliwa. Alafu anafafanua anasema, kama wewe jina lako aliko katika kitabu, wewe ni wa kupotea. Kama wewe jina lako liko katika vitabu, wewe ni wa kupotea. Jina lake yule liko katika kitabu.
Kitabu ni kimoja, kitabu cha uzima.
Amen.
Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapoendelea kupewa uko na nguvu za kutenda miujiza, na wewe chunga wokovu wako kama Eliya alivyochunga. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Haleluya. Hebu tusome hapo hapo tu 17 19 to 22. 17 hiyo hiyo tu Wafalme wa Kwanza. 17 19 to 22. 17 19 to 22. Ah, pole. Okoa huyu mtoto anaanguka. Bwana Yesu asifiwe. 17 inasema, tumefika pale 17 19.
Amen.
Tumefika?
Amen.
Haya, nisome. 19 inasema, nataka tuanzie hapo juu kidogo, lakini wacha tu tuanzie 19 kwa sababu mnajua story. Eliya akamjibu, alijibu nani? Yule mama. Bwana Yesu na apewe sifa.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Nipe mwanao. Eliya akampokea kutoka kifuani mwake, akambeba mpaka chumba cha juu alipokuwa anaishi. Kumbuka huyu mama alimtengenezea chumba cha kuishi. Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
Akamulaza kitandani mwake, kitanda kile kile Eliya alikuwa analala. Kuna kitu mnaelewa hapa ama ni mimi tu?
Mm.
Yaani mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye anatembea na Yesu, mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu, hata kile kitanda unalalia kiko na nguvu. Hamkuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyumba yako iko na nguvu. Hata nguo zako ziko na nguvu. Kile chochote kilicho chako kiko na nguvu. Biblia inasema kwamba alimulaza katika kile kitanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unaweza jiuliza mbona kumuombea pale mahali mamake alimpatia mtoto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu hivyo na tena inasema sometimes wakati unaomba lazima ujitenge. Iko maana mingi sana. Jitenge, nenda chumbani ndani, nenda ukamulilie Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. In other words, alijitenga ndiye akampeleka katika kitanda kile. Biblia inasema akamulaza katika kile kile kitanda. Alafu mstari wa 20 inasema kisha akamulilia Bwana akasema, "E Bwana Mungu wangu, je, pia umeleta msiba juu ya mjane huyu ninayeishi pamoja naye kwa kusababisha mwanawe kufa?" Alimuuliza Mungu swali.
Mm.
Haleluya. Bwana Yesu na apewe sifa. Hapa ndio Mungu alimwambia aende na akapewe chakula. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikiza vile anamwambia. Kisha akajinyoosha juu ya kitanda mara tatu na kumulilia Bwana akisema, "E Bwana Mungu wangu." Oh Lord my God. Bwana Yesu asifiwe. Na kuomba roho ya huyu kijana imrudie. Unaona, si kitu kigumu. Mnaonaje? Mtu akiletwa hapa saa hizi ameenda. Mnaonaje? Tunene hii maneno amuke. Ni wangapi watastahimili? Najua wengine pia. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hii ni imani tena. Imani na miujiza zinaenda sambamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wakati mwingine jirani yako ukisema, oh, amekufa, nenda pale. Nenda ukanene. Nilikwambia ile story ya Idahosa. Bwana Yesu napewe sifa. Alikuwa kanisani kama nyinyi mumekaa hapa. Pastor anahubiri. Pastor akahubiri ujumbe kutoka kitabu cha Mathayo 10 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alisikia hilo neno likamugusa, akauliza pastor, Inawezekana? Pastor akamwambia ndio. Ninaweza fufua? Ndio. Akatoka. Hiyo ndio inaitwa imani. Hivyo ndivyo Idahosa alianza. Akatoka, akaanza kuzunguka. Ni wapi mmesikia mtu amekufa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alizunguka karibu siku mzima mpaka akaambiwa kuna huyu amekufa hapa saa hizi. Akasema mlete. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanacheka wanasema huyu anasema nini? Lete mtoto. Akamwombea na akasimama. Akamwambia, wakamwambia mupe maji ama chakula. Akaanza tena safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani. Imani huja kwa kusikia nini?
Kusikia neno.
Neno. Alisikiza. Na unajua alisikia nini? Labda mjui inasema namna gani. Acha niwasomee. Mlango wa 10, Mathayo mlango wa 10 mstari wa kwanza inasema, ndipo Yesu akawaita wanafunzi wake 12, naye akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu ili waweze kuwatoa na kuponya kila ugonjwa na maradhi ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaanza safari. Hii ndiyo imani na miujiza iliyokuwa kwa Eliya. Eliya akajinyoosha. Hatujafika hapo mahali amejinyoosha. Imrudie. Bwana akasikia kilio cha Eliya na roho ya kijana ikamrudia naye akafufuka. Kila Eliya alikuwa anatenda, alikuwa anafanikiwa. Nataka munisikize. Kila Eliya alikuwa anafanya, alikuwa anafanikiwa. Nirudie tena. Mjue Mungu wako. Biblia inasema Mungu wetu hashindwi. Hashindwi. Tena Biblia inasema hakuna kigumu mbele za Bwana. Hivyo ndivyo alimwambia Abrahamu na Sara. Bwana Yesu asifiwe. Is there anything too hard for me? Baada ya Sara kufanya nini? Kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Mjue Mungu wako, tembea katika imani. Muige Yesu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na utaona yale ambayo atakutendea katika maisha. Lakini shetani hataki ukaelewe hii mbinu. Ukaijue. Kwa sababu unajua kazi ya shetani ni gani. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Alikuwa miracle worker hata wakati ambapo alifanya nini? Alikuwa ameitwa sasa anaenda mbinguni. Wako na Eliya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wakati Mungu anakutumia kutenda miujiza, lazima kuwe na witness. Bwana Yesu asifiwe. Wako na Elisha tafadhali, sio Eliya.
Amen.
Wako na Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wamefika River Jordan, akatenda tena miujiza ingine. Bwana Yesu asifiwe. Maji yakagawanyika.
Mm.
Hii ni mara ya pili kulingana na Biblia, maji katika River Jordan yamefanya nini?
Yes.
Yamegawanyika. Mara ya kwanza najua mnajua ni gani?
Mm.
Wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri wakiongozwa na Yoshua. Ifika pale maji ikafanya nini? Ikasimama na wakatembea katika nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Imefika tena wakati wa Eliya anataka avuke ndio akaweza kuona mema ya ile nchi nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi kwamba kuna mambo mengine lazima uvuke ndio ukaweze kuona mema. Kama uvuki, nothing. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo lazima uyavuke. Yorodani lazima ikaweze kugawanyika ndio ukaweze kuiona kile Mungu ambaye anataka uione. Hii inamaanisha nini wapendwa? Lazima uwe mtu wa maombi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uwe mtu wa maombi. Lazima uwe mtu wa kumulilia Mungu kila wakati. Nakumbuka wakati 2 weeks ago, sio kama ni 2 weeks ambao tuliangalia maombi ya Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuwa Ulilia baba yake Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Imefika wakati ambapo Wakristo we are not supposed to sleep. Tusilale tafadhali. Dunia si dunia tena. Shetani anakimbia hapa na pale kwa sababu anaona muda wake ni mchache sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa kuwa na hizi nguvu za Eliya utapatana na matatizo. Bwana Yesu napewe sifa. Yeye aliwaua, he killed the prophets of Baal 450 na wale wa Ashera 400, wote 850. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tutaipata katika First Kings 18:40. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mnajua ni nini ilifanyika? Ukiwa mtu wa Mungu na unajijua wewe ni nani, unapea wale wengine nafasi wafanye kilicho chao. Eliya akawaambia, sasa nyinyi ndio wa kwanza, tengeneza madhabahu, ita Mungu wenu ashuke. Hata Biblia inasema kwamba watu ambao walikuwa pale walimdoubt, walikuwa na shaka. Wakati Eliya aliwaambia ni nani Mungu wa kweli, watu tu wakanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Wakasimama mbali waangalie mabahali na wale wa Ashera wote wakaanza kumuita Mungu wao. Biblia inasema mimi ndiye Mungu wa miungu, miungu ingine ni viziwi, ni vipofu. Biblia inasema kwamba hiyo miungu ingine iko na macho lakini haioni, iko na masikio lakini haisikii, wameiwekea midomo lakini haiongei. Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
Wameiwekea miguu haitembei, lakini Mungu wetu anasikia, Mungu wetu anaona, Mungu wetu hutembea, Mungu wetu unena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wakaita Mungu, Biblia inasema mpaka wakajikatakata, lakini Mungu hakwenda. Na Eliya ambaye alikuwa anamjua Mungu, that is why narudia mara mingi, know your God. Akaanza kuwakejeli, labda ameenda sokoni. Mungu wetu haendi sokoni. Labda amelala. Mungu wetu halali sisi.
Amen.
Labda anakula chakula. Mungu wetu hata kila chakula sijui kama anakula ama nini, yeye anatusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawakejeli mpaka jioni. Akawaambia sasa, acha na mimi nitengeneze yaliyo yangu. Akatengeneza yake, hakutumia hata dakika. Akamwambia, Mungu na upewe sifa. Just paraphrasing. Na leo na ijulikane kwamba wewe ndiye
Mungu.
Mungu kwa mataifa yote, sio tu Israeli. Kidogo kidogo moto pa ukachoma, Biblia inasema ukaramba kila kitu, si mawe, si ile dhabihu, si kila kitu. Wakati Mungu amefanya yake, Eliya akasema sasa ni my turn. Akachomoa kisu, akachomoa sword, akasema asitoroke hata mumo,
Mmoja.
wote tunawamalizia. Mungu hupenda mtu mwaminifu. Mungu hupenda mtu jasiri. Mungu hupenda mtu ambaye anachukia dhambi. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapotembea katika njia ya uaminifu, njia ya ukweli, njia ya kumwogopa Mungu, Mungu anakuanga na wewe kila wakati. Unaweza jiuliza useme Mungu anakuwa na mimi na niko na shida kibao. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria Eliya hakuwa na shida? Alikuwa nayo. Alitoroka Yezebeli na Mungu anamwambia ni nini? Anamwambia Mungu, huyu mama ameua prophets wote, ni mimi tu nabaki. Mungu akamwambia bana, usijidanganye, nimejiwekea 7,000 hawajawahi inamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yeye alikuwa na weakness kwa sababu ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijiangalie katika hiyo side. Hata Paulo ambaye ameandika vitabu akisaidiwa na Roho Mtakatifu, na yeye anasema alikuwa na mwiba Ambayo mara tatu alimuita Mungu, lakini Mungu anamwambia neema yatosha. Neema yafanya nini? Yatosha. Bwana anapewe sifa.
Amen.
Haleluya. Baada ya kuwaua hiyo hatuendi kusoma. Ni sasa sema. Ni First Kings 18:40. Haleluya. He made the fire to come down. Nimesema hiyo. 18:36 to 38. What does this display? Hii ingine ambayo nimesema he killed the prophet Sobal, it displays courageous. Bwana Yesu asifiwe. Courageous. Sasa hii he made the fire to come down from heaven. This displays prayer, ama I can use prayer and persistent. Persistence. Lazima uwe mtu wa maombi na msukumo, au njiani. Bwana Yesu asifiwe. Eliya hakuachia kazi yake njiani. Hakuna kazi ambayo Eliya aliacha. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu alikamilisha. Paulo alikamilisha. Ndio maana akasema nimeilinda imani, mwendo nimeumaliza. Bwana Yesu mnapewe sifa. Haleluya. Sasa nasema ile ambayo imebaki ni ile taji ambayo imewekwa pale juu, niende nipewe katika kichwa changu. Imani. Alikuwa anajua kwamba mimi ni product ya mbinguni. Haleluya.
Amen.
Alikuwa anajua nikifa mimi saisi siendi kuzimu, mimi siendi jehanamu. Mimi ni mbinguni. Ni wangapi wanajisemea hivyo? If I die today, I go to heaven. That is what you are supposed to say every day from inside of you. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Usimuogope shetani. Bwana asifiwe. Usimuogope nani? Shetani ameshindwa. Unafikiria Eliya alishinda nini? Au mabariasi walikuwa wanatumika na shetani? Na alikuwa shetani mwenyewe. Bwana napewe sifa. Hiyo tusome 18:36. 36 inasema wakati wa kutoa dhabihu ya jioni nabii, unasikia? Yaani aliwapea almost the whole day. Sasa yeye ni jioni tu ndiye anaanza yake. Hawa wamemulilia Mungu kutoka asubuhi, wamefika mchana, ndio hao jioni Mungu akuji. Akasogea mbele na kuomba akisema, Ee Bwana Mungu wa Abrahamu na Isaka na Israeli, ijulikane leo kwamba wewe ndiye Mungu katika Israeli na ya kwamba mimi ni mtumishi wako na nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Mungu akasikia mzuri akisikia maneno kama haya. Eh? Alafu anasema unijibu mimi, ee Bwana, nijibu mimi, ili watu hawa wajue kwamba wewe ee Bwana ndiwe Mungu wangu na kwamba unaigeuza mioyo yao ikurudie tena. Mara mingi Mungu hutenda miujiza ndiye akaweze kugeuza mioyo ya wale wachaokoka wakaweze kuokoka. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasikiza mtumishi mwingine ni archbishop, akiwa kijana hivi alikuwa ametembea pale kwetu Nyamira. Bwana Yesu asifiwe. Akaweka crusade pale kwa stage. Amehubiri masaa, hakuna mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sikujui ilikuwa ni siku gani ya ngapi, mtu haokoki na mtu hakuji. Watu wanaendelea kuuza mboga pale, wakupita wanapita, wanasema huyu afanye shughuli zake na aende. Unajua siku hizi wanasema hawa ni wale wa pesa. Ukionekana unahubiri wanasema wewe ni pesa tu unataka. Ha? Shetani ni mwongo. Amegeuza wanadamu mpaka wanaona kwamba wahubiri ni pesa. Si wote. Kuna wahubiri wa kuwa ukweli. Vile Eliya aliambiwa na Mungu, nimejiwekea 7,000. Wakati ule watu hawakuwa wengi. Unafikiria Mungu akuna wangapi siku hizi? There are so many. Lakini mtumishi wa Mungu akionekana mahali wanasema pesa tu huyu.
Akisema neno la ukweli wanasema pesa tu huyu. Wakihubiri kwa matatu wanasema maliza tukupee pesa. Na ameenda kuhubiri ndio watu waokoke. Ukienda kwa soko wanasema huyu unataka pesa, pesa. Si uende utafute kibarua ufanye. Nani aliwaambia ni wote ni wa pesa? Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Si wote ambao wanahitaji pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hutenda miujiza ndio watu wakaweza kumgeukia. Ikafika siku sijui ni ya mwisho, sijui ni siku gani. Sasa amefika mtu aokoke ama nini? Akahubiri kwenda kumaliza, sasa ni jioni. Kulikuwa na mama karibu hapo. Mungu ni wa ajabu. And our God most of the time anakam at 11th hour. Alikuwa na goita hii inafimba hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akiomba sasa malize ndio atoke. Sasa Wakisii wamekuwa watu wa Nyamira kichwa ngumu, hawataki kusikia neno. Akasikia mama anapiga nduru. Yeye anaendelea na maombi. Kumbe ile kitu ilipasuka pwa na akarudi nomo. Na kuambia alisema watu walishuka kutoka kwa magari walikuwa wanapita. Alianza kurusedi upya. Eti wameona nini?
Ponyaji.
Miujiza. Sometimes Mungu anajitengenezea miujiza ndio watu wakaweze kumrudia. Ndio hii hapa amesema hivi, Bwana ndiwe Mungu na kwamba unaigusa mioyo yao ikurudie tena. Alafu akasema mstari wa 38, kisha moto wa Bwana ukashuka na kuiteketeza ile dhabihu, zile kuni, yale mawe, ule udongo na pia kuramba yale maji yaliyokuwa ndani ya handaki. Kila kitu pia. Kisoma hapo chini sasa ndio wamekimbishwa na wakauawa wote. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Mungu anapendanga mtu courageous, mtu ambaye ni persistent. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ni mwombezi. Elia alikuwa ni mtu wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fasting 40 days, day and night. Ni kama Musa, ni kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo mengine kutendeka lazima uombe na kufunga. Na hiyo si maneno yangu, ni maneno ya Yesu. Aliambia wanafunzi wake aina hii, huwezi kula chakula mingi hapa ukuje kuitoa. Chakula iko na tumbo nini, iko imejaa kwa tumbo, imeleta joto kwa mwili. Bwana Yesu unapewe sifa.
Amen.
Ndio maana ukikula sana uombi. Bwana asifiwe. Chakula inaleta joto kwa mwili. Na joto ikishafika kwa mwili, what next?
Usingizi.
Kusinzia. Mtu asilale, naona mtu amelala. I don't know why. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza mumwamusha. Unaanza kufanya nini? Unaanza kusinzia. Ndio maana wakati unafunga, ukienda kuomba unasikia unasama, unaenda, unaenda, unaenda. Kwa sababu mtu wa ndani sasa ananenepa. Mtu wa nje anakonda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lisha mtu wa ndani, achana na wa nje. Wa nje ni kupotea huyu. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Haleluya. Elia alikuwa mtu wa maombi. Kumbuka wakati anaenda kuomba anaambia mtumishi wake, hebu nenda uangalie. Biblia inasema hivi wapendwa, aliinama mpaka miguu yake ikaingia wapi?
Katikati ya
Chini ya, yani kichwa chake ikaingia chini ya miguu.
miguu.
Mara ngapi? Mara saba.
Saba, saba.
Anainuka anamwambia nenda uangalie. Anamwambia mtumishi wangu hakuna kitu. Ya tano, ya saba, akamwambia nimeona nini? Cloud kadogo kama ngumi.
Kawingu kama mtoto.
Akamwambia ndio hiyo imani. Hakuendelea kuomba eti sasa wacha niombe iwe kubwa. Akamwambia ndio hiyo mvua. Twende, ambia mtumishi mfalme Ahabu akimbie. And apart from yale yote Ahabu alikuwa anamtendea Elia, bado alikuwa anampenda. Elia bado alikuwa na upendo. Si angesema usiambie Ahabu wacha imunyoroshe. Mfalme ni wa kuheshimiwa. Ako na mafuta ya ufalme. Anaheshimiwa. Akamwambia mwambie Mwambie akimbie, mvua inanyesha. Alimheshimu, alikuwa na upendo na alikuwa na heshima. No wonder the Bible said obey the authorities. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya. The second last ndio tuone the lessons ambazo tunasoma from there. He was given food by the raven. Hii ina display nini? Obedience. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtii Mungu hakuna kitu ambaye hawezi fanya katika maisha mwako. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri, Mungu alinena sana, ili neno la kutii lilirudiwa mara mingi sana. Mpaka anawaambia mkinitii nitatenda hili hili hili, msiponitii mtaona saidi nyingine yangu, mtauswa. Na hivyo ndivyo walifika katika nchi ya Kanani, wakakataa kumtii Mungu, wakauswa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anasema nitiini mimi. Kutii Mungu ni kushika sheria yake. Kumtii Mungu ni kumuogopa. Kumtii Mungu ni kumupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kumtii Mungu ni kutembea katika njia zile yeye anataka utembee. Mtakatifu, mwenye haki. Bwana Yesu na asifiwe. Na wewe hawezi akakuacha mahali popote. Alimtii mpaka ako jangwani, anatuma kunguru, anamletea chakula. Kuna kitu Mungu hawezi. Kuna mtu hapa anafikiria ili linawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kama anaweza angusha mana kutoka mbinguni, kama anaweza tuma kunguru akamulishe Eliya, kama anaweza fanya bahari ya Shamu ikawawanyike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama anaweza fanya watoto wa Israeli, wana wa Israeli wapate maji pale jangwani, ni nini hawezi fanya? Kama anaweza fanya Sara ambaye alikuwa na miaka mingi amepita zile njia za wanadamu na amepata mtoto, wewe ni nani? Is there anything too hard for the Lord? Nothing. But you, lazima ujipange sawa sawa vile nimesema. Bwana asifiwe. Lazima njia zako na Mungu ziwe ni njia zimenyooka. Mungu hampendi mtu ambaye ni kama ile barabara inaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Umenyooka. Unatembea katika zile njia anataka. Na ndio maana tuko na mifano hii ya kina Eliya, ndio tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo mtasoma katika 1 Kings 17 2 to 5. Sitaki niende kusoma leo, sitachukua 1 hour and 30 minutes, lakini sijui. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu watiifu, tuwe watu wa kutii. Mtiini Mungu kila wakati, kila mahali unapotembea, mtii Mungu. Mahali unafanya kazi, jua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tembea na Mungu katika njia zake, kila mahali upo. Uwasalo liwase ndani ya Mungu. Ulionalo lione ndani ya Mungu. Ulisikialo lisikie ndani ya Mungu. Ulinenalo linene ndani ya Mungu. Ulitendalo litende ndani ya Mungu. Mienendo yako iwe ndani ya Mungu. Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
Na utaona mkono wake. Na utaona ushindi wake katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na kama utayaona yote haya ambayo Biblia imenena, basi na utaiona mbingu. Lazaro hakuona haya yote, Biblia imeandika. Lakini Lazaro ako wapi saizi?
Kwa mbinguni.
Ako mbinguni. Haleluya. Na Biblia inasema alionekana kwa mikono ya nani?
Abraham.
Abrahamu. Lazarus didn't enjoy anything in this world. Labda unaweza sema mbona mimi napitia haya? I'm giving you a very good example. Hakujienjoy chochote.
Anaishi na tajiri ambaye hawezi hata mpea chakula. Bwana Yesu asifiwe. Anakula makongo. Sijui ni kwa nini Mungu aliallow ifanyike, lakini ni kwa faida yetu. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Wapendwa, tusiangalie saizi. Penta. Penta. Mwamushe huyu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiangalie saizi. Hakuna mtu wa kumwamsha. Tuangalie mbele. Bwana Yesu napewe sifa. Angalie nchi ambayo tunaitarajia. Biblia inasema kutoka kitabu cha Ufunuo, Yerusalemu mpya inayoshuka kutoka mbinguni. Dunia hii mnamo matatizo na kila kitu utayapitia. Wapendwa, naomba tuangalie Yerusalemu mpya ambayo inashuka. Ipo siku ambayo nilisema hapa wapendwa, itakuwaje? Ni furaha gani wewe unapofika mbinguni, ukiangalia kando unaona mke wako, unaona bwanako, ukiangalia hapa unaona watoto wako, na kama ulikuwa na wajukuu unaona wajukuu. Yaani ni furaha gani hiyo? Isipokuwa mbinguni there is no pain, hausikii vibaya. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Lakini I think kutakuwa na ile furaha, na unajua kwamba hakuna yule amepotea. Mimi na familia yangu yote tuko pale mbinguni. Ndio maana Yoshua akasema, nimewaambia yote yale Mungu anataka, lakini mkikataa, mimi na familia yangu nimeamua. Hii maisha ni kuamua, wapendwa. Hakuna mtu atakuamulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu atakuamulia. Whether you like it or not. Hata hakuna mtu alikwambia uokoke. Wewe ulihubiriwa tu ukasikia kutoka ndani msukumo, Roho Mtakatifu anakuambia this is the time. Huu ndio wakati. Katika kwetu pastor ndiye alikuwa wa kwanza kuokoka. Na alituombea miaka hivi kwamba kuna mtu hapa unaombea mtu aokoke. Wewe omba, usilazimishe. Wewe omba. Ipo siku ambayo ataokoka. Bwana asifiwe. Na tukaanza baadaye, tukaanza kuokoka one by one. One by one. Tukaokoka. Hata yule mama ako pale hospitali. Tukaokoka. Yesterday tumeshinda hospitali the whole day. Tumefika kwa nyumba karibu saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mumuoni hapa. Na mnajua pastor na yeye alikuwa ameenda safari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hao wananiita mama ameanguka. Bwana Yesu asifiwe. But we thank God for everything, even wakati Mungu ana, yani mimi nashukuru Mungu kwa sababu Biblia inasema na tushukuru kwa kila kitu. Wakati anaanguka malaika wa Mungu alikuwa pale. Ndio maana haikuwa mbaya vile ingekuwa. Hata kama hii mguu itabidi afanyiwe orthopedics, afanyiwe operation. Ni uchungu ukiona mtu mkubwa analia kama mtoto. Having a fracture is not a joke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunasema ni asante kwa sababu Mungu alimsaidia. Bwana asifiwe. Nimeongea na yeye asubuhi. Bwana asifiwe. Na nikapigiwa na simu I think saa 11 asubuhi. Naona simu hii ni yake. Hey, am I speaking to Lameck? I said no. Sio hiyo, hii habari nyingine sitaki. Unajua ukipigiwa kutoka hospitali unaanza kuambiwa, is this Lameck? I'm calling from Metropolitan Hospital. Lakini nilikuwa na imani na amani. Bwana Yesu asifiwe. Kaniambia alizidiwa tena usiku, the devil is a liar. Something which was not there. Eti akawekewa oxygen, tumekataa. Sasa mguu inampeleka na oxygen zinaendanisha namna gani? Vitu zingine ni kukataa. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Nikampigia asubuhi, hakujua kama nishapigiwa before I came here. Are you still in oxygen? No. God is good. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kama kuna watu wamepitia, if I can say a little bit of it, ni huyo mama. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watu wamepitia, ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale mnaelewa na kuna wale hamuelewi. I don't want to go there. But above all, God is good.
Amen.
God is good. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Above all, God is good. Bwana Yesu napewe sifa. Huyu mimi nimesimama hapa nimepitia. Mpaka nikaambia Mungu kwa nini? But God has a reason. Sometimes kama umechaguliwa kama mtumishi, Mungu ninasemanga hapendi mtu wa kumea saisi kama ile sijui wanaita amaranthus. Kwetu tunasema omenta. Yaani inamea leo, kesho hakuna. Yaani haina muda, inamea after 2-3 days imeflower, kesho kutwa. Mungu hapendi mtu kama huyo. Ndio maana unaiona kina Elia wanapitia mambo, lakini Elia akasema I know my God. Bwana Yesu asifiwe. Nitamkufia yeye. Kina Danieli. Danieli anapewa kiti, kumbe ni mambo. Danieli akasema I know my God, nitamkufia yeye. Shadrach, Meshach, Abednego wakasema ninamjua Mungu. Mfalme na uishi milele. Kitambo walikuwa wanasema hivyo. Lakini na ijulikane kwamba hatuwezi inamia miungu hiyo. Kama hata tutoa hapa basi na tufe. Yaani that is the reality. Hivyo ndivyo Mungu akiwa mbinguni anasema niko na mwana pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaanza kusita sita, nifanye nisi no. And that's why the Bible says God does not like mtu ambaye si warm, si baridi. Yaani si moto, si baridi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuwe kata kama Elia. Ya mwisho, he condemned sin. Nishaisema. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa anaichukia dhambi kama vile Mungu anaichukia dhambi. Wakipendwa, ukitaka kujua kwamba wewe unatembea na uko na uhusiano na Mungu, unaichukia dhambi. Dhambi unaipiga teke. Unasema mimi na Mungu tutembee pamoja. Alichukia dhambi. Ndio maana wakati Yezebeli na mfalme walipounda njama wakamnyang'anya Nabothi shamba na kumuua, alienda akawaambia, what you've done is not good. Bwana Yesu napewe sifa. Haleluya. Na akamwambia it will haunt you. Na baadaye tuliona what happened. Bwana Yesu asifiwe. Alichukia dhambi kabisa. Na alikuwa mtu, this shows, hii story inaonyesha he condemned sin. Wherever alikuwa anaona dhambi, alikuwa anaichukia, alikuwa anaikataa na anakurekebisha ili ambayo umefanya si mzuri. Wengine wetu kama watumishi, kwa sababu mtu labda anakupea pesa, kwa sababu mtu labda anafanya nini. Bwana Yesu napewe sifa. Ukiona ametenda dhambi, unafunikia. Kumbuka kitabu cha Ezekieli. Mungu anamwambia nimekufanya wewe kuwa mlinzi. Ukiona mtu anatenda dhambi na ukatae kumwambia, basi hiyo dhambi akikufa ndani ya dhambi itakuwa ni juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunafikiria ni Ezekieli alikuwa anaambiwa, ni sisi tunaambiwa. Ukiona mwenzako anatenda dhambi, mwambie wazi wazi, akikuchukia ni sawa, lakini mbinguni umewekewa tiki. Usione mtu anaingia katika shimo na unaweka udongo. Bwana Yesu napewe sifa. Labda hajui. But you need to tell this person, ili ambayo unatenda si mzuri. Sana sana brethren, Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu ameokoka na anatenda hivyo. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
We need to condemn sin mahali popote tuionapo. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na hiyo tutaisoma katika First Kings, msome 21 yote. Mtaona vile kulienda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ni lesson gani ambayo tunapata kutoka haya mafunzo? Ama hizi characters ambazo Eliya alikuwa nayo, ama njia hizi ambazo Mungu alimtumia Eliya. Number one, we should walk in righteousness. For you to be able to be used like Elijah, we should walk in righteousness, in holiness. That is the truth. Hakuna kitu kingine. Haleluya. Eliya alitembea katika hiyo njia. Kuchukia dhambi ni kutembea katika utakatifu. Ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuchukia dhambi ni kutembea katika njia ya haki. Maana Mungu wetu ni Mungu wa haki. Sikiza vile Biblia inasema kutoka kitabu cha Waebrania. Ha? Ishi na wanadamu na haki ama na utakatifu ambao huwezi ukamuona, bila huu huwezi ukamuona Mungu. The Bible says, and righteousness without which you see God. Mbinguni ni utakatifu. Wapendwa, tusikosee neema. Unasema ni neema tu itanipeleka mbinguni, bali wewe ni mchawi. Alafu unasema kwa neema, haleluya, kwa neema, haleluya. No, nenda ukatubu dhambi, uchome uchawi, ndio ukaweze kuenda kwa neema. Neema inawafikisha wale ambao wameokoka na wameshika. Bwana Yesu napewe sifa. Tusichezee neema. Wewe ni mwizi na uko hapa unachezea neema namna gani? And sometimes we need to call a spade a spade. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Nacho mimi mtu aliniambia, wewe mahubiri yako ni ya kutisha. And I said here the other time, kama inakutisha ufike mbinguni na ufike. Lakini kama inakutisha usifike, basi na ukuje uniambie hainifikishi mbinguni. Bwana Yesu napewe sifa. Kama utafika mbinguni utafika wapi? Haleluya. Wakati wengine watakuwa wanaimba oh when they say oh when they oh maji, I don't know how watakuwa na wanatembea kama askari, wanafurahia, nguo ni nyeupe, wanageuka kama askari. Wewe unaangalia kutoka pale wanaimba wimbo. Nilitrainiwa kiasi tu, ni unaona nageuka kama askari. Bwana Yesu asifiwe. Ha? Wakati huo wewe uko pale unaangalia unasema mbona na mimi sikufanya hivi? Alafu unakumbuka Lameck. Lameck alikuwa anahubiri, nasema huyu ni kunitisha tu. Yule Pastor Margaret wa Philadelphia, senior pastor alikuwa anahubiri na cheka. Alafu Mungu anakukumbusha ulikuwa umepanda umwendo unaenda tao. Kuna yule pastor aliingia pale ukasema we Malisa ni pesa tu nataka, alafu unamrushia. Mungu mbinguni Mungu atakuwa anafanya mkono hivi, unaona kila kitu. Hata kuhukumu wewe utajihukumu wewe mwenyewe, si Mungu. Ni yeye amekupea neno. Bwana Yesu asifiwe. Unakataa, unasema mimi nilikuwa angalia vile nilikuwa naomba pale kanisani, angalia vile nilikuwa nafanya mimi. Mungu anakuambia nyamaza. Ukishamaliza kuona utakuwa na mdomo wa kuongea. Shetani anakushika hivi, anaweka hapa, anakimbia na wewe jehanamu, arudie mwingine. Hiyo ndio kazi yake. Yeye ni kuchukua rejects, anapeleka kuzimu. Bwana Yesu napewe sifa. Anajinyakulia wengi, ndio wakiingia katika ile Biblia inasema kutoka Ufunuo kwamba ile lake of fire ikifunguliwa asiende peke yake, akiangalia nyuma anaona watu wengi. Lakini tena msidanganywe, kuna mtu anaingia mbinguni. Mbinguni mabilioni wameingia, msidanganywe. There are some narratives wanasema oh, yule amekufa hakufika mbinguni. Mlikuwa na Mungu wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mlikuwa na Mungu wapi? Eti yule alikuwa anafanya dhambi. Wakati alikuwa anakata roho, were you there? Do You know aliongea na Mungu wake nini? Lakini tena usingoje mpaka siku ya mwisho. Shetani hata kuruhusu uongee hiyo maneno. Aliye wa Mungu lazima anasema sasa ninaenda. Abrahamu wakati alikuwa anaenda kufa akaita Isaka. Isaka akienda kufa akaita nani? Yakobo. Yakobo akienda kufa akaita wote wanawake 12. Siku hizi tunakufa kama ndege. Because we don't fear God. Hatumuogopi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wazazi wengine ni kukasi, kulaani watoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eti mtoto amekukosea kidogo na mlaani mbwa wewe. Na kwa wakati nilisema hapa, ukiita mtoto mbwa, wewe ni nani? Kwa sababu mbwa anazaa
Mbwa.
Wewe ni mbwa mama ama baba? Kuna mtu anaita mtoto mbwa hapa? Na atakuwa mbwa. The power of the tongue. Bwana Mungu hapa kitambo hivi nilifundisha hiyo the power of tongue. Ulimi iko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuita mtoto mbwa. Wewe ghasia wewe. Akiwa mkubwa atakuwa ghasia tu. Mpaka urudishe yale maneno ulisema. Nilikawaambia wengine wanaita watoto wengine ng'ombe. Mshawahi ona ng'ombe ikienda tao kutafuta kazi? Hapana. Ng'ombe ni pale nyumbani tu inazunguka. Mtoto amemaliza university, ako na degree 3, ako home. Nini? Aliitwa ng'ombe. Mpaka ugeuze hayo maneno, umwambie mtoto wangu kama wewe si ng'ombe na nimekataa. Kesho yake utaona amefanikiwa, ameenda ng'ambo. Kwa sababu ng'ombe hawaendi ng'ambo. Hawaendi kusoma. Bwana Yesu na asifiwe. Hiyo haikuwa topic ya leo. Know your God well and serve him better in all the days of your life. Hili Eliya alilifanya. Alimtumikia Mungu wake zaidi na zaidi mpaka mwisho. Akamtetea Mungu wake kila mahali. Akichukia dhambi wakati Naboth ameuawa, alikuwa anamtetea Mungu, si yeye. Akiwaua manabii wa Baali na Ashera, alikuwa anamtetea Mungu, si yeye. Bwana Yesu na apewe sifa. Haleluya. Akimfufua yule mtoto wa mjane, alikuwa anamtetea Mungu, si yeye. Mpaka yule mama akasema, sasa nimejua kweli wewe ni mtu wa Mungu na neno la Mungu liko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Alipogangwa bahari ile mto Yordan, alikuwa anamtetea Mungu. Ndio maana inaandikwa hapa kwamba na sisi tunaweza fanya. Haleluya.
Amen.
Alipomrushia mwachia ile manto, Bwana Yesu asifiwe, ambayo Elisha akapata double, alikuwa anamtetea Mungu, si yeye. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Anadirisha Mungu wakati ambapo alisema itanyesha, na baada ya huo muda na akasema tena na inyeshe sasa. Alikuwa anamtetea Mungu, si yeye. Kwamba hakuna kitu Mungu hawezi fanya. Mungu hutenda vitu kupitia kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hutenda vitu kupitia kwa wanadamu. Haleluya. Oh, niliruka hiyo ni number 3, niliruka. We must desire to have God's power. Si hii ya dunia tunasema tunahitaji power, sio hiyo. Hiyo ni ya kimamlaka ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Yaani Mungu anataka uwe na nguvu. Na hii Eliya alidisplay, alikuwa nayo kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kuita mvua ni nguvu, kusimamisha mvua ni nguvu, kufufua mtoto ni nguvu, kuambia yule mjane mimba yako ka mwisho na bado chakula ikaendelea ni nguvu. Kila kitu Eliya alifanya ni nguvu. Na ndio maana Biblia inasema nimewapea nguvu na mamlaka ya kufufua watu, ya kunena na litatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu. So desire to have God's power in your life.
All the time that you go, that people may know that you are serving a true God. Si miungu. Wapendwa, desire to have this power. This word is the power of God. And for you to receive the power, you must read this word. Lazima ulisome from Genesis to Revelation. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Ya nne, we should be obedient always to our God. Always. Kila wakati tuwe watu watiifu. Tumeona Eliya akiwa mtu mtiifu sana. Katika utangulizi wangu niliwaambia kwamba Mungu alimwambia fanya hivi, akampeleka pale jangwani, akamulisha, akampea maji. Wakati mto umekauka, kwani unafikiria ni nani alifanya mto ukauke? Si ni Mungu? Ndiye amwambie tena nenda mahali. Tena Mungu akamwambia sasa amuka, nenda mahali. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa obedient, alikuwa mtiifu. Je, sisi ni watiifu? Are we obedient to the things of God? Ama tunasoma hili neno kama storybook. Sometimes hata storybook si unasema. Wale mlikuwa shule, si kile kitabu ulifanya ukiambiwa usimama hapa mbele, si utakisema kutoka mwanzo mpaka mwisho? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Yes. Literature hapa kila mtu alisema kulingana na muda ambayo ulimaliza shule, ulifanya vitabu fulani. Haleluya. Unasimama hapa ikianza kujadiliwa unasema, ah, nyamaza wewe. Kulikuwa na kitabu ilikuwa inaitwa hivi na hivi. Eh? Kifika kwa Biblia. Ha? Haumtetei Mungu. Unatafuta chapter, yaani verse ya Biblia ndio hata wewe useme. Unatafuta na itatokomea. Do you know why? Inapotea. Because you don't read the Bible every day. Kusoma neno ni kama ni wimbo. Wimbo ikiingia inaingia. Ndio maana ukikaa mahali fulani, kama wewe ni mtu wa kusikiza zile za dunia za polepole lingara, umetulia tu unaisikia imeingia, kwa sababu that is what you listen to. Lakini ukilisten kwa za Mungu, ukipumzika tu kwako nyumbani unasikia inakuja, nipepe, nipembeleze. Eh? Napenda nikuabudu. Unasikia hizo ndizo nitakuja. Hakuna wa kufanana na wewe. What do you listen at your leisure time? Wewe unasikiza nini? Ukiwa pale wanawake, ukiosha vyombo pale jikoni, what do you listen to? Unasikiza nini? Eh? Simu za siku hizi ziko na muziki. Eh? Mwingine sasa hapo ndio unasikia anaweka ile ndombo tukiwa shule. Eh? Unaiweka kabisa, ndio sasa unaiweka, unaosha vyombo ukirusharusha miguu. You are inviting the demons to your house. Nyimbo siko na maana. Let me tell you the truth. Siko na maana. And that's why hizi ni za Mungu na hizi si za Mungu. Unapotaka kumsifu Mungu, unamsifu katika nyimbo njia ingine. Lakini sasa unapoweka sa ile kingdom mwingine, unamsifu nani? Msiniambie you know. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine pastor aliwaambia hapa. Yule alikufa hata sitaki kusema kwa madhabahu hapa. Michael Jackson. Hata ukitaka kutimbisha nenda utafute hiyo wimbo. Dogi sina tasi. Na wewe uko pale unaimba, dogi sina tasi. Mungu akapatia mtu hekima, akamwambia mtoto wangu, geuza hayo maneno kutoka mbele kurudi nyuma. Satan is mad. Hata wewe ukiandika hapo saizi, dog sina tas. Hiyo ya mwisho ina I, A, T S, T A S. Haya, rudisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So hapo unasema unamwabudu nani? Eti oh no, you know it is a inspirational. If you need inspiration urudi kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Rudi kwa Mungu. Nyimbo siko na umuhimu wake na siko na zinayomtukuza. Wewe ambaye umeokoka, simu yako ijae nyimbo za Mungu. Acha niwaambie ukweli. Ukiwa kama ni kwa matatu uko na earphones, wale wakiweka hata usikii, weka earphones. Wewe unasikia sauti tu, lakini ndani yako zinaimba zile za Mungu. Usitawaliwe na mapepo. Mtu mmoja akasema akafunguliwa macho usiku, roho yake kapelekwa kwa kilabu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamfungua macho ya ndani. Akiwa pale kwa kilabu hapa ndio naonanga vitu zingine zinazima zinawaka. Eh? Si mnajua hivyo? Kwa kilabu zile mataa. Mara ni blue, mara ni red, mara zimezima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuangalia anaona wale wako mbele ni watu, at the same time kuna mapepo. Sasa yako vichwa ziko chini, miguu juu, wana dance. Mungu akamwambia, angalia, naenda uambie watu wale wanaenda kwa clubs. Wakitoka pale wanatoka na mapepo. Mna dance na mapepo. Ndio maana Mungu amesema nimekuseparate. I've set you apart to be different. Totally different. So that unaweza leta wengine katika kingdom. You are born again to be different.
Amen.
Ama namna gani? Umekuwa set apart. Uwe mwaminifu. Upate hekima ya mbingu. We should always be guided by God. I've already said this. Elijah was guided by God from every time since we started knowing about Elijah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The last one. True faith requires persistent prayer. Persistent prayer. I've already said this. I don't know kama nitairudia. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa maombi. Na maombi yetu iwe persistent. Usiseme nimechoka katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuchoki. Kuna methali ambayo inasema, Waswahili husema kwamba mtafutaji afanye nini?
Achoki.
Achoki. Ukiona amechoka asha? Kuchoka ni mbinguni. Kwa sababu gani? Tushapata. Kwa njia nzuri lakini sio mbaya. Mtafutaji achoki. Akichoka ashapata. Kama Mswahili anajua hivi, na mbona wewe usisome neno la Mungu linasema usiogope, mimi ndiye Mungu, nitatenda kwa wakati ufaao, nitatenda. Habakuki akaambiwa hivyo, kwa wakati ufaao haya yatatimia. Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku maisha yaiendelee hivi hivi, ipo siku wapendwa. Bwana Yesu napewe sifa. Leo yuko hivi, kesho umebadilika. Mimi niliwaambia nilikuwa nakaa pale pale, I said last week and let me repeat. Pale Umoja, is it Umoja One? Inaitwa Pewa Street. Unajua si kupewa, ni kupewa ka? Kwa sababu hapo tu clubs ni mingi. Nilikuwa naishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa na stress mingi. Kazi ndio hiyo sijui. Nyumba yangu ilikuwa 10 by 8. One room. Ni 10 by 8 ama 8 by 8. Kwa sababu nakaa kwa kitanda, ukigonga nafungua hivi nakwambia simama hapa, nafunga na kuwekea kasturi. Mkicha watano shauri yenu. Kama watatu utaona mahali mtakaa. Mimi nilikuwa time na stress. I told you and let me repeat, ndio at least mkaweze kuelewa Mungu anatenda mambo. Hata kukula ilikuwa ni shida. Bwana Yesu napewe sifa. Nikipika ugali, naweka ugali na mwaga maji. Haiwezi kateremka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. I'm just encouraging someone. Bwana Yesu asifiwe. Usione kama Mungu hatatenda kitu. Ndio maana unaona duniani kuna milima na kuna mabonde.
Bonde.
Kuna wale wako kwa mabonde, kuna wengine wako milimani. Kuna wengine wako katikati, kuna wengine wamefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaambiwa na ndugu mwingine hapa siku ingine, wewe Mungu alikuumba ufike Mount Kenya. Ukaenda pale kwenu ukaona kamlima kadogo ukafika, ukafikiria umefika. And God wanted you upande mpaka Mount Kenya juu, ama Mount Kilimanjaro, ama Everest. Bwana Yesu asifiwe. Jua Mungu alikuumba ufike wapi. Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Yale ambayo unaona leo, sikiza hii. Wana wa Israeli wanapotoka katika nchi ya Misri, Mungu akawaambia hivi, Wamisri ambayo mnawaona leo, hamtawaona tena. What does that mean to you? Kuna mambo ambayo unayaona leo, kesho hutayaona. Kwa sababu gani? Umemtumainia Mungu, atayatoa. Weka tumaini lako kwa Mungu. Usimtumainie mwanadamu. Msaada wetu hautoki mahali popote. Biblia inasema hivyo. Uangalie mahali popote hivi hivi, inatoka juu mbinguni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tembea katika njia ambazo Mungu anapenda utembee. Nirudie wanadamu. Kiini cha wokovu ni pale mbingu. Kama kuna mtu unamuombea, na muombee, na usitake kufika pale peke yako. Hiyo itakuwa ni uchoyo na hata utaulizwa. Tell your friend about Jesus Christ. Tell your family about Jesus. Biblia inasema Yesu hakukujia wale wazuri, alikujia wale wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ipo siku ambapo mambo yatakuwa mazuri. Na nishawaambia kwamba na yasipokuwa mazuri basi kuna uzuri zaidi pale. Ipo siku. Hata wale watu wa kitambo walisema, oh, wanafunzi wa Yesu walisema huyu Yesu ambaye mumeona ameenda hivi. Si malaika alisema hivyo? Huyu Yesu ambaye umeona hivyo hivyo ndiye atarudi.
Yes.
Wakaambiwa wengi wamekufa, hayuko. Wale wanafunzi wa Yesu tangu wafe ni miaka 2000 na kitu sasa. Bwana Yesu na apewe sifa. Bado Yesu atarudi, atarudi. Wewe usiangalie hiyo, wewe angalia roho yako. Bwana Yesu na apewe sifa. Wakati wake ukifika atarudi. Kama utakufa leo, ukufe ukiwa katika jina lako likiwa katika kitabu cha uzima. Bwana na apewe sifa. Haleluya. Linda wokovu wako kama Eliya alivyolinda. Linda njia zako kama Eliya alivyolinda. Nimesimama na tusimame. Nimemaliza na tusimame, tusimame.